Putin atuma manowari yenye makombora ya hypersonic bahari ya Atlantic na Hindi. Rais Vladimir Putin wa Russia ameagiza kutumwa katika bahari ya Atlantic na bahari ya Hindi meli ya kivita iliyosheheni makombora ya hypersonic, huku vita vya Ukraine vikipamba moto. Rais Putin Jumatano kupitia njia ya video alishiriki katika hafla ya kuiaga manuari hiyo ya kijeshi ya Admiral Gorshkov kuelekea bahari ya Atlantic na bahari Hindi. Sergei Shoigu, waziri wa ulinzi wa Russia, na Igor Krokhmal, kamanda wa manuari hiyo, alishiriki pia katika hafla hiyo. Kabla ya kuagiza kuondoka kwa meli hiyo ya kijeshi, Rais Putin amesema meli hii imesheheni mfumo wa kisasa wa makombora ya hypersonic wa Zircon, na ameitakia heri timu ya wanajeshi wa baharini na amewatakia ufanisi katika huduma yao kwa maslahi ya ardhi yao. Mwishoni mwa Disemba pia Russia ilipeleka manuari tatu za kubeba makombora katika bahari Nyeusi na kuziweka meli hizo za kivita katika hali ya tahadhari. Manuari hizo za kijeshi zimesheheni makombora 20 aina Kalibri. Kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu, kombora moja la Kalibri linaweza kubeba kichwa cha nyuklia chenye uzani wa kilo 500. Katika hotuba yake ya kufunga mwaka 2022 ambayo nilikusogezea hapa hapa, Rais wa Russia Vladimir Putin alisisitiza kuwa Moscow haitaziruhusu nchi za magharibi kuwatumia watu wa Ukraine kwa ajili ya kuigawa na kuidhoofisha Russia. Na hayo yalijiri siku chache baada ya Marekani kutangaza kuiongezea Ukraine msaada wa kijeshi wa dola bilioni 1.85, ikiwa ni pamoja na kuipelekea Ukraine mfumo wa makombora ya Patriot. Kwingineko bwana, bei za bidhaa UK zimevunja rekodi ya miaka 20 sababu vita ya Ukraine. Utafiti wa karibuni kabisa unaonyesha kuwa bei za bidhaa muhimu zimepaa vibaya nchini Uingereza na kuvunja rekodi ya miongo miwili iliyopita, suala ambalo limepandisha mno ughali wa maisha. Wataalamu wa mambo wanasema vita vya Ukraine na kitendo cha nchi za magharibi cha kuiwekea vikwazo Russia vimechangia sana katika hali hiyo mbaya ya maisha huko Uingereza. Shirika la habari la IRNA limenukuu matokeo ya utafiti huo mpya kabisa uliofanywa na mashirika BRC na Nielsen yakionyesha kuwa mfumuko wa bei za bidhaa muhimu nchini Uingereza ulifikia asilimia 13.3 mwezi uliopita na Disemba 2022, na huo ni uthibitisho wa kuendelea kupanda ughali wa bidhaa ikilinganishwa na miezi ya kabla yake. Mfumuko wa bidhaa muhimu na kupanda gharama za maisha nchini Uingereza kumewatumbukiza wananchi wa nchi hiyo ya Ulaya katika wakati mgumu sana, kiasi kwamba uchunguzi mwingine wa maoni unasema asilimia kubwa ya raia wa Uingereza wanaamini serikali yao ilifanya makosa kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Matokeo ya uchunguzi huo mpya yanaonyesha kuwa mfumuko wa bei na kupanda gharama za maisha nchini Uingereza kumeongezeka kutoka takriban asilimia 2 na kufikia asilimia 10.7 katika miezi ya hivi karibuni, huku mchakato huo ukiendelea kuwa mkubwa na maisha yakizidi kuwa magumu. Uchunguzi huo unaonyesha pia kuwa bei za bidhaa muhimu zitaendelea kupaa nchini Uingereza katika mwaka huu mpya wa 2023. Ugumu wa maisha ni mkubwa sana nchini Uingereza kiasi kwamba mamia ya maelfu ya wafanyakazi wa sekta mbalimbali kuanzia za reli hadi za wauguzi na madereva wa magari ya wagonjwa wameshiriki katika mgomo mkubwa ambao haujawahi kushuhudiwa nchini humo katika kipindi cha miaka 30 iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza hapa na kupa ukweli halisi wa kile kinachoendelea. Asilimia 70 ya Wamarekani wana wasiwasi wa kutokea vita vya nyuklia. Uchunguzi wa hivi karibuni wa maoni unaonyesha kuwa asilimia 70 ya wananchi wa Marekani wana wasiwasi wa kutokea vita vya nyuklia. Kuendelea vita nchini Ukraine na vikwazo dhidi ya Moscow sambamba na kuendelea nchi za magharibi kuirundikia silaha Ukraine ni sababu ya wasiwasi huo wa asilimia kubwa ya Marekani kuhusu kutokea vita vya atomiki duniani. Hivi karibuni Rais Vladimir Putin wa Russia ametishia kuwa nchi yake itatumia nguvu na suluhu zote ilizonazo kuhakikisha njama za magharibi dhidi ya Moscow hazifanikiwi huko Ukraine. Kiwango cha Wamarekani wenye wasiwasi wa kutokea vita vya nyuklia kimeongezeka kwa kiasi kikubwa kama hicho, ikiwa ni mara ya kwanza tangu mwaka 1945. Televisheni ya CNN ya Marekani imetangaza kuwa matokeo ya uchunguzi wa karibuni wa maoni yanaonyesha kwamba karibu asilimia 70 ya Wamarekani wana wasiwasi kwamba mgogoro wa Russia na Ukraine utaishia kwenye vita vya nyuklia. Ikumbukwe kuwa katika historia nzima ya mwanadamu ni Marekani pekee ndiyo iliyowahi kutumia silaha za nyuklia dhidi ya maadui zake. Tangu Marekani ilipofanya mashambulizi hayo ya kikatili na jinai kubwa katika miji ya Hiroshima na Nagasaki nchini Japan Mwezi Agosti mwaka 1945. Hakuna mwaka wowote uliopita hivi hivi bila walimwengu kuwa na wasiwasi wa kutokea vita vya atomiki duniani. Nchi zenye idadi kubwa zaidi ya vichwa vya nyuklia ulimwenguni hivi sasa ni Marekani na Russia, na ni kwa sababu hiyo ndiyo maana walimwengu wana wasiwasi mkubwa wa kutokea vita vya atomic kutokana na utesi unaoendelea huko Ukraine. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.